Kwema.
Kwema dada.
Mbona umepoa sana?
Hamna, sijapoa, yani kama kawaida. Tupo uwanja wa jeshi huu kuja kuchukua pointi tatu muhimu.
Unajiamini?
Lazima tuchukue. Unajua una kimoja. Sisi tupo nyumbani, wale wapo ugenini.
Wapo ugenini wao wakati wao ndo wako nyumbani.
Unajua siku zote Simba yuko polini. Kwa hata wanajeshi wakiingia polini wakutana na Simba, wenyewe wanakuwa wanavizia kama hivyo, wanaamini kwamba yule ndo mkubwa wa poli. Kwa hiyo sisi hapa kama ni sisi ndo wakubwa kuliko wao.
Nini kinakuaminisha kusema kwamba unaondoka hapa na alama tatu?
Kulingana na kikosi changu. Kikosi changu ni bora, kikosi changu kiko vizuri, tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wa kimataifa ambao wameshacheza viwanja vingi tofauti na hivi. Na hakikisha baada ya mechi ya dakika 90, pointi tatu ni muhimu. Lazima tuzichukue hapa. Lazima.
Unasema kwamba ni lazima, bila shaka kuna kitu ambacho umekiona pengine kwenye kikosi chenu ama kwa upande wa benchi la ufundi una uhakika zaidi. Nipe siri.
Ukimwangalia toka amekuja Benchikha na usajili ambao wameufanya sasa hivi kuongeza wachezaji watatu hao, Simba imekuwa ni moto. Ukiangalia Simba wachezaji watatu ambao wameingia sasa hivi katika dirisha hili, tunamzungumzia kama Ujob, maana ni mchezaji ambaye kazi yake ni kufunga.
Wachezaji watatu ambao ni
Ukiangalia Simba inahitaji wachezaji wa design kama hiyo. Mchezaji ana control, mchezaji anakwenda, mchezaji anapiga. Ndio Simba tunataka design kama hii. Naamini Simba hii hata ukatuchezesha sio uwanja huu, hata kwenye bahari, si bado tunaondoka na pointi tatu.
Yaani baharini Simba anaondoka na pointi tatu.
Hata tucheze baharini, hata tucheze angani kama hivi angani, tumradi wameweka nyavu tunawafunga. Hii JKT naweza nikasema wanaamini wao wanaweza wakatufunga kwa sababu wametoka katika uwanja huu. Uwanja huu Simba imecheza mechi nyingi zaidi katika uwanja huu. Mimi naamini wanajisumbua kwa sababu sio chini ya goli tatu. Tuko hapa sio chini ya goli tatu.
Sio chini ya goli tatu.
Goli tatu. Mpenja anakuambia sio chini ya goli tatu.
Na Mpenja leo anatangaza hii game.
Utasikia kama kawaida. Si hawaamini macho yao, chuma cha tatu kinaingia. Mimi Miquissone anawafunga leo. Anawafunga leo.
Miquissone.
Anawafunga. Niko hapa. Alafu kingine ambacho nataka kuzungumza kimpira, nawaomba TFF, hii mechi Simba inacheza hapa jeshini. Isitokee tena sisi tunacheza leo wale majini wanakuja kucheza hapa wanaambiwa uwanja umefungiwa. Hapana. Kila mtu afuate sheria inavyotakiwa. Maana waga tulicheza na Mtibwa akasema uwanja mbovu, wengine wakacheza kule. Sasa leo tunacheza hapa. Hata na wale majini waje wacheze hapa waone.
Kama Yanga pia acheze hapa Meja Jenerali.
Wacheze hapa. Wacheze hapa kwa sababu tunawaona wenyewe kila mechi, kama ukifuatilia mechi mbili za nyuma wanaenda kwenye nyuma ya goli wanachukua sijui nini, wanaamini ushirikina. Yaani siku zote huwezi kuwa mchawi, huwezi kumzania mwenzako mchawi mpaka na wewe uwe mchawi. Maanake mpaka wanaanza kufanya hivi kile kitu, maanake wale ni wachawi, wameona kitu fulani. Sasa uwanja huu hakuna kwenda kuweka kitu, hakuna kufanyaje, na uchawi wao utaishia huko.
Ambebe vitaulo.
Wale wabebi vitaulo hawabebi kwa sababu mpira wale wanaamini mpira wa uchawi, sio mpira wa football. Wale wanaamini mpira uchawi, na sisi tunaamini mpira ni football, na Simba anacheza football wanaiona. Sasa waje hapa sijui achukue taulo, sijui akaweke nini, watajuta kwa kweli. Ila Simba tumezoea kwa sababu Simba si tuko polini bwana. Simba mnyama akiwa polini, maana kila mtu anamuogopa, hata wanajeshi wanaogopa, ndio maana wapo kimya, wametutoa kule, wametuleta huku, lakini wenyewe wanatetemeka, wanaamini Simba hii hapa hawatoki wenyewe, na kweli hawatoki.
Kwamba wanaogopeni, lakini mbona wao wanaonekana kama wanajiamini sana JKT Tanzania na wanasema kwamba wana uhakika wa kuchukua alama tatu kutoka kwa Simba leo.
Labda unajua yule Bwile kapewa kuongea.
Bwire.
Kapewa kuongea. Wewe jini, subiri hapa hapo na kesi na leo nakuvua nguo leo. Leo nakuvua nguo.
Baba Rabia. Lakini akasema tusimuite shetani wa Yanga. Sasa hivi shetani kajibadilisha, hataki tena.
Shetani alisema tumkate roho. Asa leo nilikuwa namtafuta kweli kweli, na leo mimi nakukata roho kama ulivyosema. Vingine mimi hajaniomba msamaha, hajaomba msamaha.
Aliomba msamaha. Baba Rabia ati njoo uombe msamaha hapa. Hali yako leo ni mbaya.
Ndugu mwandishi wa habari, nilisema kabisa mechi ya Simba ilivyokuwa inacheza na ile ambayo amepiga 4. Kweli niliweka hadi nilivyoangalia. Ila nilivyosema kwamba unajua kuna mtu kila siku anapata 5,000 5,000, kuna siku atapata 50,000.
Alipopiga Tabora United.
Simba amebahatisha tu kumpiga, lakini bado yuko pale pale chini. Mimi nakuombeni samahani bana.
Sasa mimi msamaha wangu ili nilizie kwa hichi ambacho anakifanya huyu. Kuanzia leo mimi naomba nivue jezi. Haivai tu mara moja ndio msamaha wangu. Ya kile Ngoja.
Na mimi naomba. Subiri.
Uliahidi ukasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyo nani yule rais wa nani wa Gaddafi anyongwe. Sasa leo sisi tunakunyonga. Hautaki tukubadilishe nguo kwa dakika moja tu.
Mimi naomba. Na mimi naomba. Naomba kila mshabiki hapa alipo wanipige kofi moja moja. Naomba.
Ni kweli.
Mimi naomba nivue.
Kesi. Haya kupigana mbaya.
Hatutaki kupigana. Hatutaki kupigana.
Nisikilize vizuri. Alitangaza mpaka kwa rais wa nchi kwamba anyongwe hata akiona.
Hata akiona asiseme chochote.
Sasa huyu leo sisi hatumwachi salama.
Tumkabe tu.
Tumvalishe jezi ya Simba.
Amina. Vaa jezi.
Sasa nitavaje?
Awe vaa jezi ya Simba, tunakupa jezi ya Simba basi.
Hiyo tu ndo adhabu ndogo. Vaa.
Umeakanyaga.
Umeakanyaga.
Mwenyewe.
Subiri basi. Simba bana, mnisamee bana. Ile mechi mlishinda.
Ngoja tuvue jezi, ngoja nivue jezi.
Basi ameisha.
Pendeza.
Kwa hiyo skafu umevaa. Na umependeza.
Ajua umauti.
Amependeza.
Kwani usihamie timu ya ndoto zako?
Bana.
Unajua huyu watu wanashindwa kumuelewa. Mimi unamfahamu vizuri sana huyu. Huyu shemeji yake ndio kambadilisha aliyemwa dada yake. Ila huyu alikuwa na mapenzi ya Simba, lakini baada ya shemeji yake kumwa dada yake ni mpenzi wa Yanga, ikabidi ahamie kwa upande wa Yanga. Lakini ana mapenzi ya Simba, si huyu abishe? Si huyu hapa abishe. Mimi namfahamu
Kumbe ni kweli.
So kweli anadanganya.
vizuri. Kweli kweli kweli. Sema walikidai.
Subiri bana.
Sema ukweli.
Mama Rabiati kweli ni Simba, lakini mimi nilikuwaga Yanga.
Umeona sasa? Umeona? Mimi namjua
Hayo ni maneno yake, japo anajua vizuri.
wewe.
Unaona? Mama Rabiati ni kweli ni Simba, lakini mimi sijawahi kuwa Simba.
Hapana. Huyu kama alivyosema Mama Rabiati, mimi namjua mpaka kwa unapajua.
Ndiyo, sijakataa.
Shemeji yake ndo kambadilisha. Lakini huyu wale wapenzi wa Yanga anawang'onga kiaina. Lakini huyu ndio maana anaahidi, anakuwa anaahidi vitu ambavyo anajua kabisa vinawezekana, lakini hawezi kumfanya kwa sababu tunamlea.
Mimi nataka niongee ukweli. Dada, kwa kifupi nataka nimuongelee Benchika. Tuongee kimipira.
Ongea kimpira sasa.
Mimi naongea ukweli. Huyu Benchika ni kocha ambao kidogo ana kiwango. Kwa kifupi tangu Benchika.
Kidogo yani sio sana.
Yaani sana, sema sana.
Anyway, yani kocha wa kwanza Tanzania wa Yanga Afrika, alafu anakuja Benchika. Kwa Benchika nilikuwa nampa namba 6, lakini naona Benchika anakuja vizuri. Ila ndugu mwandishi wa habari, nakwambieni ukweli, eti mwandishi wa habari. Benchika ila ende vizuri, msajilieni watoto wadogo hawa wengine wajaribu kufanyeje kuwatimua timua.
Wewe sio mwalimu wa kuona kwamba unaona kwani Simba ana mapungufu gani sasa hivi?
Sisi tunaona. Sasa dada, ili ujue kwamba
Ngoja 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 nikwambie. Yanga wanasema wenyewe wana mwalimu mzuri. Wamemsajili mtu saa 6 usiku. Umeona? Saa 9. Siku zote ndio maana sasa hivi Yanga ni ya majini na wachawi. Unajua kwa nini? Kwa sababu yule mchezaji kaingia saa 9 usiku. Ndio maana leo Yanga wanakuwa na majini. Leo Yanga wakicheza kidogo wanaenda kuchimba nini vitu kwenye nyavu kwa sababu wanaamini uchawi. Kwa hiyo umemleta mtu mchawi. Kwa hiyo wewe ni mchawi sio mchawi? Sema ukweli.
sikiliza dada. Mungu kaumba usiku na mchana, zote ni za Mungu. Watu wanaokesha makanisani na maana ni wachawi.
Wanakesa wapo kwenye ibada, wale wapo kwenye ibada.
Wanaokesha wanaomba. Subiri dada, hayo ni maneno ya huyu.
Wale wapo kwenye ibada.
Yanga sio wachawi, Yanga hawana uchawi wote, sisi ni watu wa Mungu. Ila hawa ni imani zao. Kwa kuwa kuna mchezaji mmoja mkubwa akakaa kwenye vyombo vya habari anasema wamenitupia jini kalala Mayele. Mimi naweza swing niongee ukweli au niache dada Jeni?
Ongea, ongea.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi nimejaribu kutoka upiramidi. Wao ndo wamemtupia kweli jini Mayele, wakaweka kimvuli cha Yanga. Ndio huo ukweli sasa. Jini la kwanza linaitwa Fuhati. Jini la pili linaitwa Kontekiti. Jini la tatu linaitwa Huha. Nimeenda
Ngoja, ngoja, ngoja hapa hapo nimjibu.
Anamaanisha nini yote?
Mayele katupiwa na majini matatu upande wa Yanga. Jini la kwanza Subiana, jini la pili Hatati, jini la pili Kalabati. Yaani yote hayo yamemkandamiza Mayele yeye. Na Mayele kawaambiaje, mimi siwezi kurudi tena, nyie mna majini. Hajasema hivyo?
kasema kwa yeye alienda kwa mtaalamu kamwambia umetupiwa na Yanga, lakini tulivyokuja kuchunguza yani
Sasa unakataa nini?
Na wewe unaenda kuchungulia sehemu.
dada, mimi nilivyosikia Mayele nilivyosubiri mimi kama mimi, lakini nikaambiwa upiramidi wao ndio umemtupia jini Mayele yako haya, wakaweka kimvuli cha Yanga.
Ndio zao, ndio zao.
Kwa hiyo yeye anasukumia Yanga, lakini Yanga sasa tuvijui hivyo vitu. Baraka Mpenja.
Ngoja nimalizie niongee kitu kimoja. Labda huyu hana kumbukumbu. Saido alisemaje alipoondoka Yanga?
Saido ni maneno yake.
Nakuuliza wewe. Anakuuliza wewe.
Si mimi sikumbuki.
Alisemaje?
Sikumbuki, sijamfuatilia.
Saido naye alizungumza hivyo akasema Yanga wana majini. Nimeondoka pale, hakusema hivyo. Na Mayele kasema hivyo.
Dada, katika watu watakatifu ni Yanga.
Lisemalo lisemalo lipo, na kama lipo tumeliona, na atakuja mwingine atasema hivyo. Hawa sasa hivi ni wanaitwa Yanga majini. Ndugu mwandishi wa habari, kuwa makini unapowahoja.
Mimi dada, mimi.
Kuwa na shehe nyuma na kusomea somea, vinginevyo zaidi kukumba ukapata shida bana.